Pani tapuliza kwako, nataka kitu gani? Kisirani siyo jimbo lako, wendo nimepata, haki ya Mungu nimefika. Sema nini unataka, kila kitu nitakupa, haujali pesa kwako si.
Ya, mambo vipi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV. Kwa majina naitwa Zaba zake ama unaweza kaniita HB, na siku ya leo tuko na mgeni rasmi ambaye ni mgeni wetu wa pili katika studio zetu za Dope News TV. Atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na anafanya kazi gani kwa ujumla. Ya karibu ndugu.
Kwa jina ambao watu wanaonifahamu zaidi naitwa Daniel. Lakini leo ni jina ambao nilipewa na wazazi, lakini jina yangu ya mziki na ya utani na mambo mengine kwa watu ambao wengi sana sasa wananifahamu kwa jina la Danboy BJ.
Danboy BJ ndani ya Dope News TV. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante.
Na tunaenda mara moja kabisa kwa sababu tuna dakika kama 20 hivi za interview na wewe.
Ndio.
Hivi mziki wako, kwa sababu wewe ni mwanamuziki, si ndio?
Ndio.
Mziki wako ulianza ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nimeanza mziki kitambo sana. Sikumbuki umri lakini nilikuwa bado mdogo. Ila sikuwa nategemea kuwa mwanamuziki. Nilikuwa nategemea kuwa mchezaji wa mpira kwa sababu ndio kitu nilikuwa na focus sana. Muziki ulikuja kuniingia tu. Hasa nikikumbuka kidogo, muziki uliniingia sana nikiwa na umri wa miaka 14. Lakini toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuimba, kucheza, kutengeneza zile ngoma za kopo. Yeah, nilikuwa napenda sana.
Na mpaka sasa hivi mziki unaendelea kabisa, unajisikia vipi kutokana na kila kitu ambacho unakipenda?
Yaani muziki naweza nikasema ni sehemu ya maisha yangu ambayo nimechagua. Na ni kitu ambacho nakipenda sana tena sana. Ni kitu ambacho kiko ndani ya damu yangu na muziki umenichagua kwa sababu hakuna mchezo mwingine huwaga nafanya zaidi ya muziki. Yeah.
Na hivyo una malengo gani na mziki wako?
Natamani kufika sehemu ambako nakoelekea na naimani kwamba nitafika kwa sababu wanasema mchimba kaburi hachoki kuchimba hata shoka ikivunjika.
Achoki kuchimba yani paka kweli kweli.
So mimi naamini kwamba nitafika tu inshallah.
Okay. Vizuri sana Bwana Dani. Kwa sababu tunataka tujue, kwa sababu ulisema ulianza mziki ukiwa na miaka 14 mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi umeshaona hatua gani ambayo utafikia hivi karibuni? Kwa sababu yani ukisema kwamba ulianza na miaka 14, yani ulianzia toka Afrika, katika nchi gani kule Afrika?
Ndio. Burundi.
Burundi. Na unaweza ukasema kwamba mziki wako uliotoka Burundi na wa hapa Marekani ambako uliko sasa hivi, utofauti uko wapi?
Utofauti ni mkubwa sana, alafu namshukuru Mungu. Mungu ni mkubwa kwa sababu Burundi nilikuwa kwenye maisha ya struggle, kwa sana, kupata pesa ya studio ilikuwa ngumu.
Ndio.
Kwa sababu kazi ambazo kwa sababu tukiachana na muziki, nafanya kazi pia ya kuchana nywele za wadada.
Okay.
Na ndio kazi yangu nilikuwa naifanya Burundi, lakini pesa zilikuwa zinapatikana zilikuwa zinitoshelezi kufanya muziki na kuishi na familia.
Ndio.
So na nilikuwa naishi pamoja na mama na dogo zangu. Kwa hiyo nilikuwa na ugumu kwa sababu hatukukuwa na familia kubwa ya support, tumelelewa na mama.
Ndio.
Lakini tulivyokuja hapa, naweza nikasema Burundi nilikuwa nimerekodi, lakini ilikuwa ni vile zile studio za mtaani mtaani zile, unaona. Na nilishukuru sana na mpaka leo hiyo producer namkumbuka, yani is the best to me. Lakini nilipofika Marekani ndio naweza nikasema sasa muziki wangu ulianza kupatikana kwa sababu nilianza kupata nafasi ya kurekodi na ikawa yani naona kama ni easy kwangu kurekodi. Naweza nikasema ndio tofauti.
Ndio.
Yeah.
Na kwa sasa hivi tunaweza tukasema kabisa kama sehemu ya kurekodi. Na kwa sasa hivi umeshakuwa na mziki kama vile wowote vile, kama mziki YouTube ama sehemu nyingine?
Hiyo nina muziki kwa platform zote na zipo makolabo zingine, zipo ma videos.
Yeah. Sasa umetokea Burundi. Hivi umeshawahi kufanya collab na mtu kutoka Tanzania? Kwa sababu vijana wengi wa Tanzania ambao wametoka Tanzania wanafanya mziki pia hapa Marekani. Umeshawahi kufanya collab na watu kama hao?
Ndio, mtu nishafanya naye collab na ipo kwenye EP yangu ya mpya ambayo nimeita kwa jina la Boy from Ken City. Ni mtu nifanye naye collab ni Jizams.
Okay.
Yani producer ambaye anatufanyia muziki lakini pia ni mwanamuziki mzuri. Yeah.
Vizuri sana na inapendeza zaidi tukisema kwamba ukitaji watu wengine wa kufanya nao collab unaweza kutucheki, kwa sababu watu ni wengi na Tunataka tupush mziki wetu kama vile Afrika.
Ndio.
Hivi tofauti uko wapi? Kwa sababu tunaona vijana wengi kule Afrika wanafanya vizuri zaidi kuliko watu ambao waliko hapa Marekani. Shida inaweza ikawa ni nini?
Shida naweza inakuwa ni kujibrand. Unajua mziki unalipa, ni biashara, lakini inatokanaje hiyo biashara yako unaendeshaje?
Yeah.
Sasa baadhi ya watu wengi, hata sisi siwezi nikadanganya nisiwe mwongo, nilivyokujigundua kwa mziki nimefika hapa Marekani. Nilivyokuwa Afrika yani tunafanya for fun, lakini tunakipenda.
Yeah.
Sasa baadhi ya wengi wako Afrika wanafanya mziki, sio kwamba hawawezi, wanajua, lakini hawajajua ni kitu gani wanachokihitaji.
Ndio.
Ya kuta msanii, utamkutana klabu yoyote ile, utamkutana bar yoyote ile, utamkuta restaurant yoyote ile, hakuna business tena pale. Ni kama vile biashara vyako kiviacha hadharani, kila mtu anaviona, ni lazima vikuwe vimeshuka thamani.
Okay.
Na ndio kitu ambacho kinawasumbua tu, naweza nikasema.
Okay. Na hivi tofauti na mziki, ni kitu kingine kipi ambacho unaweza kaona kabisa hiki ni kitu ambacho mimi nakipenda zaidi tofauti na mziki?
Tofauti na mziki, kazi ambayo naipenda zaidi ni kazi ambayo nimefundishwa na mamangu mzazi na naifanya mpaka leo sometimes, kwa sababu ilikuwa ngumu sana kwangu huku mpaka nianze ifanya. Ni kazi ya saluni, ya kutana nywele za wanawake, kusuka, kutengeneza dreads, kuchanua style tofauti tofauti. Yani ni vitu ambavyo nilivianza pia nikiwa mdogo sana. Ya sana, yani nimevikomalia kwa sababu ni kazi ya mama yangu, amenilea, ametulea tukiwa wadogo na hiyo kazi.
Ndio.
So nimekomaa nikiwa naviona. Naweza nikasema ilikuwa sehemu ya maisha yangu kuweza mpaka hata nimefikia hapa. Naweza nikasema ni kazi ambayo iliwahi kuwa inanivisha, inanilisha, na naithamini sana.
Yeah, na katika upande mwingine tunataka tuangalie kwa sababu tuna maswali mengi sana ya kukuuliza Bwana Dad. Tunataka tujue kwamba hapa North Carolina wasanii mko wengi, lakini hamjakuwa kama state zingine kama vile tuseme Iowa, Des Moines kule pande za kule, Kentucky, tuseme kama vile Texas, kwa sababu sehemu nyingi ambao wanafanya, yani kifika mwisho wa mwaka wanafanya event na event zao zinakuwa kama vile kutoa tunzo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyie mnachukuliaje wasanii wa hapa kwenu?
Kwa kweli tunavitamani. Na ukiangalia mziki tunaujua, afu ukiangalia tuna maproducer ambao, tuna producer ambao anatufanyia ma hit song kila siku.
Ndio.
Ni kitu ambacho huwa kinaniumiza sana kuona tunafanya mziki. Ukiangalia baadhi ya wasanii wengi hapa North Carolina watu wanafanya mziki mzuri. Ukienda kwa Piali, wa Mulu, wa M4, Jizamsi, wote wanafanya mziki mikali.
Ndio.
Lakini sasa ukijiuliza kwa nini hicho kitu hakijawahi kutokea, ni kwa sababu hatuna hiyo muungano, na kisha pia hatuna zile support ambazo wenzetu wanazipata kule, sisi hapa hatuna. Ni kama vile tunafurahishwa na mambo na vyombo kama hivi.
Yeah.
Una kama umetuletea chombo cha habari na wengine watatamani kupitia wewe, watatamani kuvileta.
Asante sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunavimisi na ni support kubwa ambayo sisi tulikuwa tunaitamani.
Yeah.
Kwa hiyo tukianza kuona mambo kama haya, kwa sababu kwa sasa nikadanganya, naweza nikasema inaweza kuwa first interview yangu nimefanya ya kwa hapa North Carolina.
Oh. Karibu, yeah, asante sana.
Sijawahi kufanya interview yote ile. So kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunavimisi na kuvitamani, na vitu kama hivi ndio vitatufikisha sehemu nyingine.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia vijana wenzetu kule huko Kentucky, sijui unasema Kentucky nini nini, wako na ma TV online nini, so wanajipa maendeleo wenyewe. Na na imani kupitia, unajua maendeleo yanaletwa na mtu. Kama hivi tayari umefungua media yako hapa na unatuita wasanii, tunakuja umetusapoti, na wengine watatamani kufanya hivyo na hivyo.
Ndio.
Na ningependa ni washauri watu wengine, kama mnatufuatilia mfanye hivi, tuone kwamba tutakuza kitu chetu.
Kabisa kabisa. Karibu sana ndani ya Dope News TV. Kama unajihisi kabisa wewe unaweza kufanya kile kitu kama wenzetu wanachokifanya hapa Bwana Danboy BJ, na inapendeza zaidi, itapendeza zaidi. Kwa upande wa mashabiki, mashabiki zako ni yani lengo, yani mashabiki zao wanatokea wapi sana na wako upande upi sana, kwa sababu kwa ajili yako, kama vile ni hapa Marekani, Burundi, kwa sababu umetokea Burundi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sa yani Burundi na hapa wapi uliko na mashabiki wengi sana?
Sasa mashabiki zangu wengi ni, naweza nikasema kwa hapa ni wana East Africa kwa sababu ya Swahili, na muziki wangu ni Swahili siku zote.
Yeah. Ndio.
Lakini tukienda kwa East Africa ni Burundi, kwa sababu ndo nchi yangu imenilea kimziki mpaka nimekomalia kimziki.
Mhm. Yaani tuseme ndo kuko watu ambao wanakujua sana.
Yes, ndio.
Ndio.
Pale Kansas City ndo nyumbani.
Mhm.
Na ndo nimekomalia, nimepitia maisha mengi ya kimziki pale, so watu wengi wananifahamu.
Mhm. Mhm. Tukiangalia upande wa Texas, kule kuna mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu ukiona kama vile msanii mkubwa kutoka Afrika amekuja hapa na wao pia wanaalikwa hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumesha kupata wasanii wengi sana. David aliwahi kufika hapa, Charlotte na Mr Flavour najua atafika hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hamjawahi kupata mwaliko wowote vile kama vile wasanii wa hapa nani North Carolina ambao wametoka kule Afrika pia?
Sijawahi kusikia kwa sababu yani ni promoters.
Mhm.
Unajua kama kipindi promoters ya wacha, unajua promoters pia wanaangalia.
Mhm.
Na hivi vitu ambavyo tukisema vyombo vya habari ndio vinatangaza mziki wa biashara ya msanii.
Mhm. Ndio.
Ikiwepo kwamba hakuna chombo cha habari, hakuna msanii.
Mhm. Ndio.
So kipindi unajua kwa nini wale wanabahatika kukua na vile na kubahatika kama wanapata zile invest, ile zile invest kwa sababu gani?
Mhm.
Kwa sababu panakuja, yani unajua hizi vyombo vya habari ndio vinafanya watu wanajua kwamba wapo.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi watu waweza wakajua kwamba tupo na hakuna vyombo vya habari.
Ndio.
Sasa mtu akikuja kwenye Dope News TV kesho ananikuta pale, lazima anajifikiria ni msanii wa sehemu gani.
Mhm.
Muda mwingine anaishi Charlotte, anaishi wapi wapi na wapi, muda mwingine ni DJ, muda mwingine ni promoters nini na nini.
Ndio. Mhm.
Inakuwa rahisi kukufikiria.
Ndio.
Hata ukifanya video yako unasapotiwa na kama hivi hivi.
Mhm.
So inakuwa rahisi sana kukufikiria, lakini tuko kama vile yani tupo ndani ya box.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hatuna zile support. Tunafanya mziki, tunaweka kwenye platform, tunajisupport wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe, lakini tuko kama vile bado tuko, yeah.
Mhm. Mhm. Hivi wewe kama wewe, tuseme wewe kama wewe umeshawahi yani kufikiria kufanya show, yani kuandaa show yako hapa North Carolina?
Ndio. Nishawahi kufikiria hivyo, ila mwisho wa siku nikagundua kikweli, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Nishawahi kufikiria, mwisho wa siku nikagundua nitaambulika.
Mhm.
Utaona kwamba show hauwezi kufanya peke yako na bado tunatafuta majina.
Ndio. Mhm.
So tulishawahi kuwa na show, tukajiunga pamoja,
Mhm. Mhm.
tukafanya show kwa inaitwa ni hapa juzi kati tu imekuwa imepita.
Ndio.
Kwa inaitwa Leo Show.
Mhm.
Ndio show ambayo nakumbuka tulifanya hiyo, tulijiunga kwa pamoja sisi wote wasanii wa North Carolina.
Mhm.
Lakini kwa mimi peke yangu navitamani sana, na ni vitu ambavyo nishawahi kutaka kufanya, ila nikajikuta kwamba nitambulika mwisho wa siku, kwa sababu naangalia show unapotaka kuiandaa peke yako kwamba utaifanya peke yako haiwezekani.
Mhm. Kwa sababu gharama.
Yeah, inabidi uwe na watu ambao watakusaidia kupromote.
Mhm. Mhm.
Inabidi promotion, tena promotion ya kweli kweli.
Mhm. Ndio.
Hapana tu promotion ya kwamba una hao wasanii wenzetu hapa tunawapatia wanafanya nini na nini, ila haitoshi.
Mhm.
So nikaona kwamba no, bado ningali na vita kubwa ya kufight ili nifikie hapo.
Malengo ya kuandaa show.
Yeah.
Sasa kwa sababu show nyingi ambazo zinafanyika kwa sasa hivi ni mwishoni mwa mwaka, hasa hapa Marekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwaka huu umejipangaje?
Oh, mwaka huu tulikuwa tunajifikiria kufanya show kama hiyo tumefanya mwaka juzi au ni hiyo mwaka tumeifanya.
Mhm.
Tulikuwa nafikiria tena hivyo hivyo.
Mhm.
Nawaza Mungu akituwezesha tutafanya.
Mwaka huu.
Ndio.
Vizuri sana. Ya, tuko ndani ya Dope News TV na kwenye mic hapa niko HB na tuko na mgeni rasmi kabisa, mgeni wetu wa pili, na hii anasema kwamba ni interview yake ya kwanza kufanya hapa North Carolina, ni Danboy Bj. Na upande wa management kwa sasa hivi, umesha kuwahi kuwa na management yoyote ile ambayo mtu anaweza kusema tena anasimamia kazi zako?
Ndio. Labda kuna watu wanajitokeza, mwisho wa siku wanaonekana,
Mhm. Yaani wanataka wasimamie kazi zako lakini
yeah, mwisho wa siku wanaonekana hawatumii nguvu ambayo naitaka mimi.
yani hawako serious na maisha yako.
Yeah, haiko serious. So unakutana mtu anajitokeza na kuonyesha kama anatamani, anakupeleka hata sehemu mnaikaa nini, mnaongea vitu, mnapanga mipango.
Okay. Mhm.
Alafu mwisho wa siku wewe unakia jikuta kwamba mimi ni mtu ambaye najituma, naweza nikafanya audio.
Mhm. Lakini upande wa video?
Upande wa video unakuwa inanisumbua kidogo kwa sababu na video ambazo nazitamani mimi Ndio inakuwa inanisumbua kwa sababu pia natokana na mziki wangu ambao gisi uko nani ya mziki wangu ambao naoifanya.
Mhm.
Kwa upande wa video nakuwa inanisumbua kidogo, nakuwa naona kwamba natamani nifanye video ya aina ya hivi. So hiyo inakuwa inanisumbua, na ndio tuna madirector hapa, kama tuna director Amani, MK na wengine walijitokeza tokeza, na Gabo anajua kushoot. Lakini sasa unakia jikuta sio kwamba unadharau, lakini unaangalia no, inabidi basi utumie budget kubwa Ili kitu chako kikuwe kitu kikubwa.
sana ya.
Unajua yeah, vitu vizuri vinajiuza.
Yani vinajiuza.
So ndio inanipa nichukue time.
Okay. Kuhusiana na ma video vixen, Mnapata shida gani?
Ndio. Sasa mimi sijawahi kupata shida kwa video vixens kwa sababu nakumbuka video ya mwisho tumeshoot hapa, hata kutusumbua, tumeenda tukamchukua. Kwanza mwenyewe amefeel, amependa projects, akasema natamani kuwa ndani. Na tulikuwa tuelewani lugha, ni nani, ni mblack lakini ni mtu ambaye alikuwa anaishi nani Mexico. Akapenda tu muziki kisi ulivyokuwa, tukaenda tukashuti, tukatoka location. Yeah, tukusumbuana kabisa.
Sasa hivi kwa sababu una manage vipi kazi yako ambayo unayofanya na muziki?
Muziki ama
Kazi ya unaona hapa, kazi za kawaida tu.
Hiyo tu ni ya kawaida, unajua kazi ndio inaingizia mtu mapato kidogo kidogo ya ili usogeze kila kitu mbele. Na mziki bila kazi hauwezi ukafanikiwa. Ukiangalia mziki unaomba pesa, mziki unaomba vitu vingi sana. Kwa hiyo inabidi kufight ili upate hizo pesa, utumie mziki. Na mziki ni sehemu ya pili ambayo nategemea kuwa biashara yangu. Japokuwa mpaka saa hizi haijanilipa chochote, bado tunawekeza kule tuone kwamba kuna muda siku itafika tukafanyikiwa kama wengine, kwa sababu tumeona wenzetu waliofanikiwa kwa mziki. So ni biashara kama zingine, inabidi kuwekeza.
Okay. Sasa tukiangalia mziki wetu sisi wa Afrika, Na vile ambavyo tunaishi na wazazi wetu, kuna wazazi ambao wanatuchukulia kama vile mziki ni uhuni fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Kwako situation kama hizo unazichukuliaje?
Yeah. Sasa sana sana wa Afrika, na inatokana kwanza mtoto ukoje nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu mziki sio uhuni, ni biashara. Na baadhi ya vijana wengi wanaishi maisha ya kuigiza, maisha ya kuiga. Kwamba amemuona na mwingine like kuna maisha ambayo mtu anaishi huku kwa social media na kuna maisha yake ya kawaida. Sasa wewe ukiwa mtu ambao unavaa nguo ya kuonesha huku nani, kama vile niseme mfano wazazi wetu wa Afrika wazoee kuvaa pocket down. Hawazoei hivyo vitu.
Yaani vitu ambavyo ya kigeni sana.
Yes, sasa wewe ukikuwa mtoto wa vile nyumbani, wanafika wanajua ni mhuni huyu. Ashaanza vuta bangi. Ameanza kunywa pombe. Yaani vitu vyote unaanza kuona kama unavifanya. Kwa hiyo wanakia chukulia hiyo muziki ni uhuni. Lakini mwisho wa siku ikikuletea mafanikio ndio wanajua kwamba kumbe muziki Mna kitu.
mna kitu.
Lakini mimi ninachoweza kuwashauri, labda tu kuwashauri vijana, nisiwashauri wazazi kwa sababu wanasema siku zote mzazi anakosa. Ni washauri labda vijana ambao wanafanya muziki ila pia bado wanaishi maisha ya sinema. Hiyo sio maisha. Maisha ni maisha halisi. Maisha ya muziki hayawezi kukubadilisha ukabadilika mwendo wako wa kutembea, ama ukabadilisha msemo wako, ama ukabadilisha nafasi yako ya maisha kwamba mimi nataka kuwa sasa, mimi nilikuwa naongea na watu wa hivi, sasa mimi sitaki tena kuongea hivi. Mimi kwanza ulikuwa unakutana na roho nzuri, sasa umekuwa mwanamuziki, umekuwa mtu wa mabifu nini nini na nini. Hiyo nakutengeneza hata unakufa mapema, na inafanya hata kila mtu anakuchukulia vibaya, na inatengeneza kwa wale ambao wao wanakutegemea, wanakuona kama kioo, inawatengenezea wazazi wao kuwaona kama ni uhuni. Yeah.
Kwa sababu tunaona kabisa kama vile mtu akishaharibika hawasemi mtoto ameharibika, anasema mtoto wa fulani.
Yes.
Sasa hiyo inaleta picha mbaya zaidi sana.
Ndio.
Yeah. Hivi katika nyimbo zako zote Zote umezifanyia za hapa Marekani, umezifanyia kwa Jizams?
Ndio. Ndio.
Okay.
Ndio.
Na katika nyimbo zako zote ni nyimbo gani ya pendwa kwako ambayo unaipenda zaidi sana?
Sasa sijui kwa sababu nina nyimbo tofauti tofauti, yani kila moja nikiipiga
Nasikia sound tofauti.
Alafu sasa kama hivi nimeachia EP, nyimbo zote ziko safi. Yaani nimeona zote safi tu. Ya, kuna nyimbo nimefanya na Dizamsi inaitwa Ameniroga. Kuna nimefanya na MT Black inaitwa Jaluz. Kuna nimefanya mwenyewe na kuna makolabu hapa nimefanya hapa nyuma ambazo nimefanya nimezipenda hata muda mwingine kushinda za ambazo nimefanya kwa EP yangu. Kwa hiyo kupata nyimbo ambayo naipenda sana kwa sasa hivi ni ngumu, ila kama mfano inajitokeza mtu ananiambia unataka kushutia nyimbo gani kwa, unataka kushuti video gani kwa nyimbo yako, ninayo. Yeah, inaitwa My Beautiful Girl.
Unaweza kaimba kidogo tusikie kwa sababu.
Nakupenda kimwana, ukiniacha nitaugua roho. Wendo wangu la mama, kwa wengine nimefumba macho. Twende nikuoneshe dadi na mami, basi tukameri. Ukicheka kama mdoli, kutani unapendeza baby. Yeah.
Ya, vipaji vipo ndani ya North Carolina, na tukisema kabisa North Carolina mambo yako mazuri zaidi sana, kwa sababu tukiangalia upande wa producer tunaye na wasanii tunao. Sasa Bwana BJ,
Ndio.
unaweza kuambia nini mashabiki zako sasa hivi, kwa sababu tunaona muda umetutupa kabisa?
Ndio.
Ya, cha kuambia mashabiki zako kutokana na muziki wako.
Mimi ningeambia mashabiki zangu endeleeni kudanimozation kama kawaida, mnajua. Endeleeni kutusapoti, bila nyinyi hatupo. Bila nyinyi hatuwezi tukafanya hichi kitu. Na mziki tunafanya kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndio nguvu yetu sisi. Na hatuna kazi zingine za ambazo tunazifanya hapa mjini sana zaidi ya mziki. Unaweza kusema mziki umetuchukua nafasi kubwa kwenye maisha kuliko kazi zingine tofauti, kwa sababu tunakiangalia mziki wako unatuspendi muda, unatuspendi pesa nini, na vyote tunaifanya kwa ajili yenu nyinyi. Kumbe endeleeni kutusapoti kutokana kadiri na uwezo wenu, na kupata nafasi ya kusikiliza nyimbo zetu, usisahau kucomment, subscribe na share. Hiyo ndio support yako tu ambayo tunahitaji, na utakuwa umeua sana kabisa.
Ya, karibu tena Bwana Dani ndani ya Dope News TV. Tutakutana tena wakati mwingine, maana hapa jifili kama vile uko nyumbani kabisa. Ya, na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV, HB on mic, na hii ni Dope News TV. Tukutane kwa wakati mwingine kama Mungu akitujalia, inshallah.
Amen.